Siku ya jana bana na anafungwa bao lingine kama vile bila kuonjwa hivi, Yanga hawaridhiki hivi, yani kama bila kuruhusu bao hivi, kama vile mambo hayaendi sawa. Na Djigui Diarra amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kiwango chao ni kama vile kina hakimeshindwa kuwa kwenye ile level ambayo tumezoea. Nini ambacho kinatokea?
Yaani kwanza jana nilikuwa naona mijadala mbalimbali kwenye mitandao, watu wanamfananisha Kamara na Musa Pinpin Camara. Yaani wanamfananisha Djigui Diarra na Musa Pinpin Camara.
Kamara, Diarra na Musa.
Lakini ni kosa kubwa kumfananisha Musa Pinpin Kamara na Djigui Diarra kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho.
Okay.
Djigui Diarra hayupo kwenye ule ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita na misimu kadhaa iliyopita wakati anajiunga na Young Africans. Anahitaji kufanya maboresho makubwa kuboresha kiwango chake kwa sababu amekuwa na makosa mengi ya kujirudia rudia. Amekuwa anafanya makosa ambayo mara nyingi wanafanya magolikipa wa madaraja ya chini. Yaani kwa level alionayo hawezi kuruhusu goli kama lile la jana. Ni kitu fulani, ni kitu kidogo ambacho kinaleta mkanganyiko na kinafanya pia tuanze kujiuliza maswali mengi kwamba ni nini ambacho kiko nyuma yake.
Okay.
Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo vinamsumbua Djigui Diarra na ndio maana anashindwa kuperform kwenye ule ubora ambao tumezoea kumuona akiwa nao, au labda ni imefika tu wakati ambao kiwango chake kimeshuka, kwa sababu wazungu wanasema class is temporary but form is temporary but class is permanent.
Form is temporary, class permanent, yeah.
Sasa form ya Djigui Diarra imefika kipindi ambacho inashuka, lakini class yake iko pale pale.
Pale pale.
Lakini kuna sasa namna ya yeye kuja kurejea kwenye ile fomu ambayo alikuwa nayo miaka miwili iliyopita, ndio kitu ambacho anapaswa kukifanya sasa hivi, kwamba kuangalia namna gani ambavyo Young Africans kama club inaweza kumsaidia Djigui Diarra kurejea. Kwenye michezo 20 ana clean sheet 8. Halafu kwenye hizo clean sheet 8 ambazo amezipata, hajacheza michezo yote 20.
Yes.
Zipo mechi kama mbili nadhani au tatu ambazo alicheza Mshery baada ya kupata majeraha, lakini Mshery hakuruhusu bao.
Ambazo hajacheza.
Alimaliza mechi zake tatu na clean sheet zake tatu. Manake amekuwa na tendency ya kuruhusu magoli kwenye kila mchezo ambao amecheza kwenye siku za hivi karibuni. Mechi kwanza, mechi tatu za mwisho zote ameruhusu magoli. Mechi dhidi ya Keni karuhusu bao moja. Mechi dhidi ya KMC karuhusu bao moja. Mechi ya jana dhidi ya Singida karuhusu bao moja. Kuruhusu magoli kwa michezo mitatu mfululizo ni kitu ambacho kidogo kinaleta mashaka.
Nini kifanyike, Alex?
Kinachopaswa kufanyika ni timu ya wataalamu wa Young Africans kukaa na Djigui Diarra kumuuliza nini ambacho kinamsumbua. Kama mwalimu wa magolikipa ambaye yupo hatoshi, wamtoe, walete mwingine. Kama ni swala lake binafsi, basi aliweke wazi, au klabu imtoe kwanza pembeni kwenye kikosi cha kwanza, akae Aboutwalib Mshery acheze kwanza, wakati huo akiendelea kujipa muda wa kupumzika na kufikiria nini ambavyo, namna gani ambavyo anaweza kurejea na kutoa performance bora kama ambavyo tumezoea.
Sawa, na ukiangalia concentration unaweza ukasema pia inaonekana ni umakini wake mchezoni, kwa sababu unaweza kuona anakuwa vizuri alafu unashangaa out of nowhere anafungwa, anaruhusu.